Bila shaka basi ni wakati pate kuenenda kwa pamoja katika zile pita pita za kwangu. Natumai basi utayari tuenende pale pamoja. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha na niruhusu basi nianzie katika eneo la kule Sotik. Kule inaitwa Kipkechi, yani Kipketi kule Sotik. Kipketi kule Sotik, ambapo inasemekana kwamba kuna polo mmoja, jamaa mmoja, ndugu mmoja ambaye basi alikosolewa vikali kwa kuweka picha ya mama mkwe katika kurasa zake za mtandao ya kijamii kumsherehekea siku ya mama ulimwenguni. Kulingana basi na mdaku ni kwamba jamaa huyo alianika picha za kumsifu mama mkwe kwa kumzalia mrembo na kumfunza tabia nzuri. Naam, is it bad? Mtu amefika mahali anaona nasherehekea mama mkwe, alinitunzia mke. Kwa hivyo basi is it wrong kusema kwamba like, akamweka, unajua ukienda ile picha ambayo imewekwa kwenye status yake ya WhatsApp ni ya mama mkwe. Ukienda pale amechange profile picture yake kwa Facebook ni mama mkwe na kadhalika. Kwa hivyo akamwambia hapana, huwezi weka mama mkwe hivyo kule Exotic. Kwa hiyo kuna ubaya? Jamaa walimkosoa akakuwa kali sana. Kisa na maana, mbona tumia picha ya mama mkwe kama profile picture kwa mtandao? Is it wrong? Ai, tafakari zaidi. Alifanyika kule. Nikitoka kule basi nikakuja hapa jijini Nairobi ambapo basi kuna kifo cha shilingi 20, 20 shillings, kifo cha 20 shillings. Naam. Kuna jamaa mmoja juzi tu ambapo basi inasemekana kwamba katika barabara ya Utarini ndugu alikuwa anasafiri wakaingia kwenye matatu na madai hapo pale kwamba alikosa kwa nauli ambayo ilihitajika. Tuseme kama nauli ilikuwa shilingi 50, akawa kuna shilingi 30. Kwa hivyo akakosa shilingi 20. Wakakosana na utingo, wakarushiana pale maneno na kondakta na kadhalika. Kwa hivyo basi kurushiana pale maneno, inadaiwa kwamba eti kondakta akamsukuma nje ya gari ambalo lilikuwa anatembea, na kwa bahati mbaya akaanguka na kichwa kikaenda pahala ambapo gurudumu la gari lapitia, na matatu hiyo aina ya Embassava ikamkanyaga na akakufa papo hapo. Naam, hakuwa peke yake, alikuwa na ndugu zake kwenye gari ambao basi wanaelezea kisa, lakini kulingana na wenye matatu wale wasimamizi wa Embassava wanasema kwamba kama ingekuwa ni kumsukuma basi si hangeanguka chini, angeanguka kule nje mbali. Angeanguka wapi? Hangeanguka chini ya matatu imkanyage. Lakini kulingana na habari kwamba alisukuma kwa sababu walikosana na kondakta kwa sababu ya shilingi 20. Na kuna habari kwamba alikuwa na shida ya mguu, kwa hivyo eti huenda ni tatizo la mguu. So sijui ukweli wapi, maana wanasema hivyo, lakini shilingi 20 tu. Kama ni kweli basi alimsukuma nje juu ya shilingi 20. Really? Uhai wa mtu juu ya 20 bob. Haya ndio hayo. Lakini basi wasema alikuwa na shida ya mguu, kwa hivyo ni ilikuwa kibahati mbaya tu akaanguka nje. Haya, tafakari zaidi katika pita pita za kwangu. Naam, nikitoka kule basi nikafika katika eneo la, niruhusu niende kwa haraka tu, ambapo basi yasemekana eneo la Shanzu kule Mombasa. Shanzu Mombasa, kuna fundi wa hapa alijitenga na mkewe alipofunguka kwamba watoto aliokuwa akiwalea hawakuwa wake. Yaani aligundua kwamba hao watoto ninalea si wangu. Sijui alijuaje. Sijui kama alifanya DNA ama hakufanya, lakini aligundua watoto wenye analea si wake, kwa hivyo akaamua kuacha mke wake. Haya, ni wapi? Mombasa. Really? Alijuaje? Hapo ndio nauliza. Naam, nikitoka kule basi nikaenda Malindi, hapo kando tu Malindi, ambapo basi kuna kipusa mmoja wa hapa alikemea kaka zake na wambea waliomshangaa kwa kudandia mpenzi mwenye umri mkubwa kumliko. Ni msichana ambaye alikuwa ameolewa na mzee ambaye ana miaka nyingi kumliko. Kwa hivyo akamwambia, wewe mtafyata midomo yenu, achaneni ili maisha yangu. Sasa unaolewa na mtu ambaye ako na umri wa zaidi ya baba yako. Hiyo ni tabia gani? Anyway, anasema wafyate midomo yao. Nikitoka kule basi nikafika eneo la Makuyu kule Murang'a, ambapo basi inasemekana kwamba kuna demu mmoja wa hapa alilalamika vikali kwamba babake ananuia kumharibia maisha yake kwa kukataa aolewe. Baba amesema Kwa hiyo baba anakataa kwa nini? Baada ya kumtambulisha mpenzi wake kwa wazazi wake, babake alianza kununa akidai hakufaa kuchagua jamaa huyo kuwa mme wake. Nafikiri jambo la maana pale ni kuuliza baba, kwa nini unakataa huyu mpenzi? Mbona unamkataa? Badala tu ya kusema oh baba hataki, lakini pia baba na unakataa kwa nini? Anyway, haya semi kitu. Naam, na nikimalizia basi nimalizie eneo la Runyenjes kule Embu, ambapo basi mwanadada mmoja alizomea mumewe kuzoea kutegemea ndugu yake. Habari zinasema kwamba kila mara jamaa alikuwa yani hawezi fanya kazi, afanya chochote, ni kutegemea ndugu. Really? Okay, tabia mbaya pia. Naam, ni katika pita pita za kwangu, muda niruhusu kufanya hivyo. Wasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. VMM kwenye.
Kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Naam, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo basi, number one, make sure umesubscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu make sure umesemezana nasi pale. Weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, tunasema kuishi kwingi kuona mengi, kutembea kwingi kuona mengi katika sehemu ya pita pita za kwangu. Mungu akutende wema, make sure umesubscribe. Bye bye.